Katibu wa kaunti ya Isiolo Dade Boru ameelezea kujitolea kwa serikali ya gatuzi hili kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali na wafadhili tofauti ili kufanikisha maendeleo.
Abubakar, Sheikh Abubakar.
Dade Boru, County Secretary and Head of Public Service. Today, on the behalf of His Excellency the Governor, actually I joined MIDP family with other major development partners who are also funding them on this inauguration of Strategic Plan 2025-2029. It's a 5-year program. It's a 5-year plan. So we are part and parcel of that. As county government, these are the partners that supports most of our program.
Nimeambiwa na Ibrahim wale wako kwa social media unaweza kufollow na una like hiyo mambo ya
Where they look, where we usually look at our program and their program, we come together and work together. Sometimes we drill a borehole, they equip them. Sometimes we buy some chairs, they build the classes. But most of the activities we are running with them. And on behalf of His Excellency the Governor, we are assuring all our stakeholders we are working with them. We are giving them political will. We don't interfere with them because we know that at the end of the day they are working for members of the public. Na raia wakipata faida, county government imepata faida, sisi tumepata faida because the people that we are leading are members of this public.
Jazakallah khairan. Haya, Shilas, please, twendeni the corner photo session tafadhali, alafu na staff wote, staff ile kona.
And we are assuring them that we will continue working with them.
Tumemaliza kwa wale wanaelekea nyumbani, asanteni sana.
Dade akitangaza kuwa serikali ya kaunti tayari imechukua programu zilizokuwa zinafadhiliwa kupitia msaada wa USAID ulioondolewa.
Already we are running some of those programs like in health sector. Ile Danida ilikuwa ile wafadhili walikuwa USAID walikuwa wana run. Sasa we have taken them over. We are the people who are running those programs. So mahali kuko na gap, sisi sasa tumeanza kuingilia kufunika. Sasa lazima tunawatoa, iko sheria, wale wafanyii watu kazi, wale wanapora pesa ya umma, hiyo hawa tunawafukuza kutoka Isiolo County. Lakini so far it is so good. Sasa definitely it has affected everybody. It is not only Isiolo, it is globally where this fund were being used currently, there is no money. And we are appealing to other donors like EU should come in and assist. Other development partners. We should move from USAID and look for other development partners so that those projects, but those projects which have stopped, we will make sure as a county we will finish them.
Na kuhusiana na kucheleweshwa kwa mchakato wa kuwateua maafisa wakuu, Dade Boru alikuwa na haya ya kusema.
Lakini hakuna gap. Wale chief officers wako kwa ofisi, tumegawanya hizo department yote kwao. So hakuna gap, hizo department yote iko na chief officers yao na inaendelea kufanya kazi kama kawaida. County government vitu zinaenda na budget. Unajua ni mzuri tuseme kweli. So iko program ya wale wameathirika iko kwa program ya serikali. Najua ya kwamba before the end of this year, this financial year, hawa watu watatembelewa na watasaidika.
Alisema hayo yote wakati wa hafla ya uzinduzi wa mipangilio ya miaka 5 ya shirika la MIDP. Nikiripotia Kamachu TV, niite ripota 001 wa Jumbe Kamachu.